Your love is kind. Your love is patient. You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. You're amazing. You make my life feel brand new. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Your love is kind. Your love is patient.
You fill my heart
heart with so much peace and joy. You're amazing.
Amazing.
You make my life feel brand new. All your promises are yes
Yeah.
and amen. You're not a man, you never lie.
Jesus, you love me too much, oh.
Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Jesus, you love me too much, oh.
Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Jesus, you love me too much, oh.
Too much, oh,
Too much, oh, excess love, oh, oh, oh. Jesus, you love me too much, oh.
Too much, oh, too much, oh, excess love,
Excess love, oh. Too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Your love for me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Too much, oh, Jesus, you love me, oh, that you gave your life for me. What manner of love is this? What manner of love is this that you give it all for me, oh God? Jesus, you love me. You love me.
Too much, oh, too
You love me. Jesus, Much, oh,
Too much, oh, excess love, oh.
Yeah. Jesus, you love me too much, oh. You love me too much, oh. Unconditional love you have for me, oh. Eloi, Eloi, ma sabachthani. You said it all for me, oh. Thank you for loving me too much. Unconditionally. Thank you for loving me too much. Oh. Thank you for loving me too much. Thank you for loving me too much. Oh. You love me too much. Oh.
Nisingekuwa hapa bila Mungu. Ni Mungu peke yake amenisaidia mimi. Nisingekuwa hapa bila Mungu. Ni Mungu peke yake amenisaidia mimi. Ukisema umtoe Mungu kwenye maisha yangu, mimi nabaki mtupu, yani sina chochote. Ukisema umtoe Mungu kwenye maisha yangu, mimi nabaki mtupu, yani sina chochote. Sijawahi weza mwenyewe mwenyewe, anayeniwezesha gani yeye mwenyewe, na sijawahi shinda mwenyewe mwenyewe, anayenishindia gani yeye mwenyewe, yeah. Na hapa nilipo ni mkono wake, amenibeba, amenibeba, ameniweka juu. Na hapa nilipo ni mkono wake, amenibeba, amenibeba, ameniweka juu. Nisingekuwa hapa bila yeye,
Bila Mungu. Ni Mungu peke yake amenisaidia mimi. Nisingekuwa hapa bila Mungu.
Bila Mungu.
Ni Mungu peke yake amenisaidia mimi.
Mizigo mizito ilinielemea, umasikini ufukara ndo maisha yangu. But I'm so proud of Jesus. Sasa niko huru, yote ameondoa, sina shaka, maana ameamua kuniinua bila mipaka, mpaka hivi leo mimi ninapumua, na hapa nilipo ni mkono wake, amenibeba, amenibeba, ameniweka juu.
Na hapa nilipo ni mkono wake, amenibeba, amenibeba, ameniweka juu.
Nisingekuwa hapa,
Nisingekuwa hapa bila Mungu.
Yeah.
Ni Mungu
Sacrifice, oh, now I am seated far above in dominion. So definitely, definitely, I will be singing a new song every time you see me. Oh, definitely, no matter the season, testimonies overflow in the mighty name of Jesus. There is nothing broken, nothing missing. I am complete in the mighty
Watu wa kuzidisha maombi. Hivi ndo mzidishe maombi, muombe sana, maisha yenu itakuwa mzuri, mtakuwa wafie wazuri, mtapata wana wazuri, mtakuwa na maisha mazuri na mtapata watoto wazuri katika jina la Yesu. Mseme amina. Hiyo ndo mausia yangu kwenu. Nawatakia.
Aza malamu mingi. Asi Yesu mwana Nzambe, bomo inzela. Yesu mwana Nzambe, lelile, bomo inzela ya seko. Lile, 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 lile. Solo kumisa Yesu,
Ndiyo, tunaanza kipindi chetu.
We're going to start our program now.
Tunamwalika pasta hapa, Baba Mwijuru anatufungulia kwa maombi.
We're going to welcome our pastor here, Father Mujuru, to open our program for today.
Tuombe. Data twese uri mu ijuru, turagushimiye, turakunezerewe kuri Imana ikomeye, turagushimiye ko wakunze abari mu isi cyane bituma utanga umwana w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Aho ngaho niyo mpamvu kuri uyu munsi wa none ubwo Yohana Umubatiza yari ahagaze ku nyanja, ubwo arimo umuhango wo kubatiza na Yesu aramubatiza. Yesu aravuga ngo reka, ntabwo byari bikwiye yuko akwiye kubatizwa na Yesu, ahubwo Yesu akwiye kubatiza Yohana. Ariko aravuga ngo reka wemere ubikore kugira ngo usoze gukiranuka kose. Nawe bene data bashiki bacu nabo Mana bizeye Umwami Yesu, Umwami n'Umukiza Umucunguzi wabo, bemera yuko bitandukanye na Satani n'ibikorwa bye byose n'imirimo yose y'umwijima kugira ngo babone ubugingo buhoraho. Ibya kera byose bishize. Mana ni ukuremeye gupfana na Kristo, bakabambanwa na Kristo, bakazuka na Kristo. Reka uyu munsi wa none bongere bandikwe mu gitabo cy'ubugingo, amazina yabo yandikwe mu gitabo cy'ubugingo. Mana, uyu muhango wera ugiye kubakorerwaho, Mwami, bahamirije imbere ya Satani yuko bitandukanije nawe, bahamirije isi yuko ibya kera byose bishize, ahubwo abaye abana b'Imana, ko Kristo Yesu yaje gukora umurimo wo gushaka intama yazimiye, kandi abari bapfuye bakabazima, nabo kubw'ijambo n'ubutumwa bwiza bumvise kandi babwirijwe. Niyo mpamvu uyu munsi baje kubihamiriza aha ngaha. Uhereye uyu munsi wa none akaba ari umunsi mukuru, Mwami, mu itorero, kandi ijuru naryo rikaba rinezerewe kuko abari bo kurimbuka aho ubugingo buhoraho. Dusengeye umwanya mwiza, reka ijuru ribane natwe, Umwuka Wera amanuke. Mana, uko abapasitori bagiye kubabatirisha amazi, Umwuka Wera babatirisha umwuka n'umuriro. Reka Umwuka w'Imana akorere muri aya mazi kandi amanukire muri bo, kugira ngo Uwiteka Imana imenyekane yuko arahamagaye kandi ukabatoranya. Kandi uhereye umunsi wa none abakingurira amarembo y'imirimo yose ikwiriye umukozi w'Imana, ibyo bari bahejweho byose, ibyo batakoraga byose, impano z'Imana zose zimanuke muri bo, kugira ngo Uwiteka Imana imucyo mu ijuru n'abagiye gukorera umurimo ukwiriye kandi bahamagariye. Nawe turasenze twizeye tugushimira ko bikoze kubyumvise mu izina rya Yesu, amen.
Ndiyo, tufungue vitabu vya nyimbo za wokovu,
Let's open our hymns book
tuchukue namba ya 22
Number 22.
to open to number 22.
na walio na vitabu vya nyimbo za wokovu, mama mmoja anatuongoza kwa sauti
And whoever has a hymn book, for the mother to help us go with the song.
ili tusilete sauti labda ingine ingine. 22 katika vitabu vya nyimbo za wokovu. Kama hakuna aliye tayari, tunaimba Yesu Kristu Bwana wa
Mwimbaji anasema kwamba aseme hapo mbele alikuwa mkosaji,
This singer says that before he was a sinner,
lakini aliposikia neno la Mungu
but when he heard the word of God,
akaokoka,
he was saved.
na akaona ni raha kuishi ndani ya Yesu.
And he saw its happiness to live with God.
Tunajua kwamba tuko hapa leo ni siku ya ubatizo
We see that today we're here is the day of baptism
ya wandugu zetu ambao wamesikia neno la Mungu
for our friends who have heard the word of the Lord
wakaona kwamba walikuwa gizani,
and saw that they were in darkness.
lakini kupata habari za Yesu Kristo
To know the word of the Lord,
wakaona kwamba wampokee ili waishi ndani ya Kristo,
they saw that they should be restored so they can live within Christ.
kwa maana ndani ya Kristo ndimo mna raha.
Because with the Lord is where they find happiness.
Basi acha tusome neno la Mungu kidogo.
Let's read a little verse.
Msomaji wa Kiswahili anatufungulia Yohana 3,
John 3.
atatusomea mstari wa kwanza na anaruka mstari wa 5. Mengine itakuwa ni kuzungumuza tu, sababu mengi tunayajua. Sura ya 3 mstari wa kwanza na anarukia kumstari wa 5.
Tunasoma Yohana Mtakatifu sura 3 mstari wa kwanza, tunaruka mstari wa 5. Basi palikuwa na mtu mmoja Mfarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Naruka 5. Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Amena.
Amen.
Luka 16, hiyo hiyo sura.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amena.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hiyo mistari inapatikana katika hiyo sura moja.
That scripture is there on that verse.
All this verse. Tunasikia hii habari ya Nikodemo mkuu wa Wayahudi.
We hear about the story of Nicodemus,
Najua kwamba wengi tunajua hiyo storia,
and I know a lot of us know that story.
ndio maana sitazama hapo sana,
That's why I won't go too deep in it.
ni kama ukumbusho tu kidogo.
It's just like a reminder.
Huyu Nikodemo alikuwa ni mwalimu,
This Nicodemus, he was a teacher.
alikuwa anajua mambo mengi sana.
He knew a lot of things.
Desturi za Kiyahudi alikuwa nazo,
He knew all the things of the Kiyahudi.
yaani alikuwa katika baraza la wakuu wa Wayahudi,
He was in between the community of the
komiti. Sasa huyu baba Nikodemo
this person, Nicodemus,
aliposikia habari za Yesu Kristo,
when he heard the word of the Lord,
jinsi alivyokuwa akifanya hata na miujiza.
how that he even made miracles,
Sasa kwa sababu yeye alikuwa mtu mkuu,
because he was a high person,
akasikia haya kumuuliza Yesu Kristo baadhi ya mambo fulani.
he was shy to ask Jesus Christ a few things.
Akamwendea usiku
So he went to him at night
kwenda kumuuliza kwamba haya mambo nayo yafanya
to go ask him, these things that you do
ni kwa sababu umetoka kwa Mungu.
is because you came from the Lord.
Mtu yeyote hawezi akayafanya pale.
Nobody else can do that.
Hasa katika maongezi hayo, kama vile nimesema nitaenda na katakata,
So in this conversation that they had,
akamwambia kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni
he told him that there's nobody who can enter the kingdom of God without being born again.
bila kuzaliwa mara ya pili. Hasa Nikodemo akajiuliza, Itakuwaje mimi mtu mzima azaliwe mara ya pili?
So Nicodemus asked himself, how will it be for me, a grown person, to be born again?
Je, aingie tena katika tumbo la mamaye?
Shall he go back into his mother's stomach?
Basi kumbe ilikuwa ni habari ya ubatizo.
It was the prophecy of baptism.
Hata kama alikuwa mwalimu,
Even if he was a teacher,
lakini kuna mengine mpaka Roho amfunulie.
there was some other things that were supposed to be open to him.
Basi Yesu akamwambia kwamba
So Jesus told him,
ni kubatizwa kwa maji na Roho.
it's to be baptized with the water.
Haleluya.
Amen.
Na kama vile tumesikia tena muombaji ametuombea aliyefungua ombi letu hapa,
And as we heard the person who opened our program for today,
alisema kwamba Yohana alikuwa akihubiri katika nyika ya Uyahudi.
he said that John was preaching.
Hakukuwepo na watu.
He wasn't with people.
Maana ya nyika ni kama miti tu na majani,
He was preaching like in the desert
yaani hakuna mtu, na hakuwa anafikiria kama iko na hubiri wapi,
with nobody there. And he wasn't thinking that he was preaching to people,
lakini yeye ilimbidi tu atimize jinsi alivyoambiwa.
but he was just trying to fulfill what he was told.
Anahubiri, anahubiri katika miti,
He was preaching and preaching.
hakuwa naona mtu,
He wasn't seeing anybody.
lakini kwa uwezo wa Mungu kumbe mahubiri nafikia watu.
But from the greatness of God, the preachings reached people.
Kama hivi leo nasi wakati alikuwa anahubiri hakuwa anajua kama leo tutaenda kugusia mahubiri aliyoyagusia. Haleluya.
And as for us today, he was preaching. He didn't know that we were going to receive the word that he.
Kumbe wakati alipokuwa akihubiri katika nyika
So as he was preaching in the desert,
alikuwa anahubiri hata wa ndugu zetu ambao watakaoenda kubatizwa leo. Haleluya.
he was also preaching to the ones who will be baptized today.
Wakati alipokuwa akihubiri,
As he was preaching,
habari ilienda hivyo,
the preaching went all over.
sauti ilienda hivyo, na watu wakaanza kumjia
The sound went all over the place. And people started coming to him.
na akaanza kuwabatiza.
And he started to baptize them.
Sasa kupitia hilo neno
So through that word,
mpaka hivi leo linafanya kazi, vizazi hata vizazi,
till today, it still works. Generations to generations.
waliopita, walio leo na wale watakaokuja, neno ni lile lile.
The ones who have passed, the ones who are here, and the ones who will come. The word is still the same.
Hasa wenzetu nao leo watakaoenda kuzaliwa upya,
So for our friends here, as they were going to be born again,
waliposikia hiyo habari ya Yohana Mbatizaji, hayo mahubiri,
when they heard the prophecy of John,
waliposikia hiyo habari Yesu Kristo ameenda kumwambia Nikodemu
as they heard the prophecy of Jesus Christ
kwamba hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni
that he cannot enter the kingdom of God
kabla hajabatizwa kwa maji na kwa Roho.
without being born again.
Nao wakaona kwamba hilo neno ni lazima walifanyie kazi.
And they saw that that word, they shall put work in it.
Walikuwa na walimu wakiwahubiri, wakiwafundisha amri za Mungu, maombi na mashauri mengine.
They had teachers who preached to them, to teach them the Ten Commandments, prayer, and other teachings.
Leo haiko nafasi ya kuambia tena hayo,
So today is not the day to read again,
bali ni katika tu kukamilisha kwa hili neno fupi.
but it's to fulfill this small, small word.
Mashauri mengi walishayasikia, wana mchungaji, wana walimu, mahubiri wanaendelea kuyasikia.
They have heard the teachings. They have a pastor. They have teachers. They're still listening to the preachings.
Basi tunaenda kufupisha kusema kwamba tu wenzetu wamesikia hilo neno kutoka kwa Yesu Kristo, kutoka katika Biblia, kutoka kwa Yohana Mbatizaji, kwa maana mpaka hivi leo neno linafanya kazi.
So we're going to shorten it just to say they have heard the word from Jesus Christ, from the Bible, from Yohana, until today that that word still does work.
Nao wameenda kubali ili wapate kubatizwa leo ili wakaingie katika uzima wa milele.
And they have agreed to be born again.
Bwana apate kuwabariki sana.
May God bless you.
Sasa leo tutaenda kutimiza huo wajibu
So today we're going to fulfill that job,
wa kuwabatiza kwa maji,
to baptize them
kwa moto na kwa Roho.
Fire and Holy Ghost. With fire and Holy Ghost.
with fire and Holy Spirit.
Tutamwalika Yesu Kristo na amalizie kwa kazi hiyo,
We will welcome the Holy Spirit. We welcome Jesus.
kwa maana sisi ni kutimiza tu, lakini atendaye makubwa ndani yao ni Yesu Kristo mwenyewe.
Because for us it's just to fulfill the work, but who does everything else is Jesus Christ.
Basi hatutakogota mengi zaidi,
So we won't make it too long.
ilikuwa tu ni neno fupi.
It was just a short word.
Neno hilo libaki kwao na kwetu. Amen.
Let this word stay with us. Amen.
Tutaenda kumwalika mchungaji Ronda
We're going to welcome our pastor, Biamasu Muronda,
ataombea neno hili na kuombea kushuka katika maji pia.
to pray for this word and to also pray for the ones who will be welcome.
Karibu kwa maombi.
Kwa uweza wa jina la Yesu Kristo, mfalme wa mbingu na nchi, tunakuwa hapa Yordani kwenye kisima. Wewe ni kamanda wetu wa vita. Neno limekwenda kutolewa kwa ajili ya wana wetu hawa. Ewe Yesu Kristo, uonekane mfalme wetu wa mbingu na nchi. Tenda miujiza yako, tenda utakavyo wewe mfalme wetu. Asante sababu tunatimiza yale ambayo umekwenda kutuahidia tufanye. Jina lako lipewe sifa, jina lako lihimidiwe Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Ndiyo, mchungaji anaingia katika kisima
The pastor will go into the water,
na tutakuwa tukiita moja moja au wawili,
and we will call one by one
na nyimbo zitakuwa zikiendelea.
as the songs go on.
Nitatoa tu ushauri kidogo kwa wenzetu hawa, niangalie kidogo. Ambia subirie kidogo. Naona tunaingia katika maji,
As you see, we're going to go into water.
itabidi usisahau kabla ya kusahau
Don't forget to close your
kusudi wakati tutakapotayarisha maji au kubatiza maji yasionekane.
So as the people back in, the water doesn't go in.
Basi karibu mama,
So welcome to the songs.
mwimbe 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 wa mama.
Naomba njia. Naomba njia. Sema.
Ndio utakuwa naangalia sasa huku tukifanya hivi ni kusema tunataka kuomba ili tukimaliza naendelea tunaita wengine vivyo hivyo. Dada Mgoli,
Pamoja na dada Furaha.
kwa sababu umeenda kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, leo tutaenda kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Hapana kuogopa, acha kwenda mapua. Usibane mapua sana, wala usifunge mapua sana.
Dada Dorcas, kwa maana umekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naenda kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Kaka John, kwa maana umeenda kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naenda kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa tumuombe mchungaji ashukuru kwa kumaliza kipindi hiki. Karibu baba.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mwokozi wetu wa mbingu na nchi, tunalisifu jina lako kwa kuwa wewe ni Mungu unayetujua na kutambua. Tazama ahadi hii tumekwenda kuikamilisha leo. Upewe sifa na uendelee kuitwa Mungu. Uendelee kuitwa Mungu kwa kuwa wewe ni Mungu, maana hujawahi kubadilika. Asante, mnamaliza? Okay.
Tangazo kidogo, tukitoka hapa si wote tunafikia tena kanisa kwenda kumshukuru Mungu, kisha kila mtu anarudi nyumbani. Yaani safari yetu taianzia hapa mpaka kanisa, pana nyumbani.
Have a message. Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you say you can never be the one. But God say, make I tell you say now you him choose in 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, or lesser than, You will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that.
Jesus, you love me too much. Oh. Too much, oh, too much, oh, excess love. Oh. Jesus, you love me too much. Oh. Too much, oh, too much, oh, excess love. Oh.
Nisingekuwa hapa bila Mungu. Ni Mungu peke yake amenisaidia mimi. Nisingekuwa hapa bila Mungu. Ni Mungu peke yake amenisaidia mimi. Ukisema umtoe Mungu kwenye maisha yangu, mimi nabaki mtupu, yani sina chochote. Ukisema umtoe Mungu kwenye maisha yangu, mimi nabaki mtupu, yani sina chochote. Sijawahi weza mwenyewe mwenyewe, anayeniwezesha gani yeye mwenyewe, na sijawahi shinda mwenyewe mwenyewe, anayenishindiaga.
Thank you so much. No. What's white people in Swahili again?
Okay.
Mzungu. Mzungu. Yeah. So enjoy. We're sorry we won't be able to.
Tunaelekea mahali
Let's go to the church.
Go with promise.
This is a Christmas present for you. For you.
Thank you.
Wait, open on Christmas Day.
Yeah. Thank you.
And I have your mic, and it works now. Okay, so we will keep it.
Let's go to church. Let's go to church. Let's go to church.
Okay. You all
Wait, can I get a picture of you?
Congratulations, Them say, them tell you, say you can never be the one. But God say, make I tell you, say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, or lesser than, you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, He has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations. Congratulations. See what the Lord has done for me. Congratulations. My God is
Congratulations, time for jubilation. Congratulations, no more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Oh Lord, I told you with Christ say you can never lose. Oh God, woman, man, I beg you give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
Congratulations, you've seen the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. Your God is good. Oh, you will come again with a new song of praise.
One day.
God is good. Oh, congratulations. Congratulations.
Say you will come back with a new song to sing. My God is good.
Oh, congratulations. God is good.
Tell it to one, you I go tell it to all. Sit down on the rhythm like a king on a throne. All I butcher boy alongside the day. Two are we together in a celebration.
I have a message for you all. God has sent me to you.
Namshukuru Mungu aliyetulinda mwaka mzima. Ametupa neema ya kuishi duniani, ametulinda na ajali zote. Walio warembo kutuzidi wametoweka, walio matajiri kuliko sisi wametoweka, waliokuwa na vyeo vyao wametoweka. Tushukuru Mungu ngali mzima. Happy day, Makaburini kuzikwa, sisi tungali wazima. Tumempa Mungu nini? Tumefanya nini? Neema ya Mungu ndiyo imetutosha. Watoto wetu wamelindwa, jamaa zetu zimelindwa. Haleluya, nasema neema imetutosha. Parararara, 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 neema imetutosha. Every day, every day, every day to you. Every day, oh, every day to me. Every day, every day to you. Every day, oh, every day to me. Every day, every day, every day to you. Every day, oh, every day to me. Every day, every day to you. Every day, oh, every day to me.
Ya, tutakwenda kumshukuru Mungu kwa ndugu zetu, dada zetu, kaka zetu ambao walikwenda kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao siku ya leo. Siku ya leo kwenu ni siku ya furaha sana. Inazidia vile vingine mnakuwa mna celebrate ya mabirthday, lakini hii siku ikamate kwako ni siku ya muhimu sana. Ujue kwamba ndo siku yenye weye ulikwenda kuzaliwa sasa upya, kusema kwamba nimezaliwa tena upya. Umeacha yale maisha yenye ulikuwamo, unaingia katika maisha mengine. Ile siku ambayo ulizaliwa, aseme ile siku nasema ngu birthday, hii uikamate kwamba ndo birthday yako ya muhimu mu maisha yako. Hii siku ya leo. Kuna wengine wanavikamataga tu, ni kawaida tu, si nishabatizwa, lakini iwe ni kumbukumbu ya maisha yako. Na kabla tujaanza, tutaanza tena kwa maombi, kisha mengine tutasikia jinsi ya tanani. Tunamuomba Mama Dorcas anatufungulia kipindi kwa maombi, anatuombea Mungu kwa kumshukuru Mungu.
Acha tuendelee kusema asante na kukushukuru Mungu wetu kwa wema wako na upendo wako ambao unaendelea kuonekana kuwa pamoja nasi siku zote, saa zote, wakati wote. Bwana, tunakushukuru tangu tuliamka asubuhi ulikuwa pamoja nasi. Shughuli ambazo zimepita zote ulikuwa pamoja nasi. Na hapa tunakuwa ni kanisani kwa kuenda kukamilisha kipindi cha hawa ambao wamekuchagua kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana, acha uendelee kuonekana, acha mkono wako uendelee kuwa pamoja nasi, acha baraka zako ziendelee kuwa pamoja nasi. Hatutachoka kulitaja jina lako muda wote katika maisha yetu. Tunatamani uwe karibu yetu. Mipango yote ya muda kama na huyu tunaitia mikononi mwako kama ulivyoanza pamoja nasi kwenye kisima cha ubatizaji, hata hapa kanisani ukubali utushiriki Bwana. Roho wako Mtakatifu au pamoja nasi atutulize katika maisha yetu, tupate kuyasikia yale yaliyo mema kwako kupitia pendo lako kuwa Bwana na Mwokozi wetu tunaomba. Amen.
Kila mtu ni siku yake ya furaha. Ngambo ya mchungaji, pasteri, sijui mashemasi, Wakristo wote, waimbaji wote, siku ya leo kwetu ni siku ya furaha kwa sababu kanisa limeenda kuzaa uzao mpya. Sasa kama kanisa linakwenda kuzaa, inamaanisha kwamba kwa niaba ya kanisa ni sikukuu sana. Kwetu ni siku ya kufurahia. Ikikuwa inafika siku ya ubatizo kwa kanisa ni siku ya kufurahia. Na ndio maana watu wanajitoa. Mnaona wenyewe viko mbele yetu. Huko chakula tutakula, tutakunywa ili tufanye nini? Tuendeleshe ile furaha. Mimi hakuna siku yenyewe nakuwaga nafurahia, ni siku yenyewe nilibatizwaga mimi. Ndio siku yenyewe nakamataga kwangu, inakuwaga ni siku special siku zote zenyewe nakuwaga nazo. Ingine na sikuwaga nasherehekea ma birthday, sikuwaga na nani, lakini ningekuwaga nasherehekea, ningekuwa nasherehekea siku yenyewe nilizaliwa kuokoka. Sawa? Kitu chenye sasa kenye kitatusaidia, kenye kitawasaidia ni kusikiliza mashauri. Ndio yenye itatusaidia. Sijui kipindi kenye tutaingia, sijui kama kuko mtu mwenye iko na zawadi Yenye atampatia Mkristo mwenye amezaliwa siku ya leo. Kama iko, tunaweza acha akaribie ili apane ile zawadi, ili tuombee chakula. Tukimaliza kuombea chakula, kisha tukaribishe tuanze kula. Sijui kama kuko mwenye kona zawadi. Fungue simu. 1 2 5 4.
Wamezisia
So tutawaomba dada zetu Dorcas na Moli mkuye huku mbele ili mpewe zawadi na mama awapatie.
Megafoni hazitumiki jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Ninayo furaha moja kubwa sana ndani ya moyo wangu kwa siku hii ya leo. Kama jinsi kiongozi wetu amesha kuongea, ingelikuwa tunajali wala kukumbuka siku hii ndio tungekuwa tunafanzia sherehe, maana ni siku kuu ambayo hata katika maneno ya Mungu inaandikwa ya kwamba ni kuzaliwa mara ya pili. Amena. Basi ninao moyo wa shukurani sana wa kumshukuru Mungu ambaye amewezesha wabinti zangu kwa siku hii ya leo kuamua kuchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Amena. Ni jambo ngumu sana. Kuna wengi ambao wako wanaota hivi kukichwa na hawajaamua neno hili. Ndiyo furaha ambayo niko nayo. Kweli kwa siku nyingi Neema alikuwa akiongea anasema mimi huwa sipendi kubatiziwa kwenye kisima, lakini niliendelea kumfariji nikasema mazingira ambayo tunayaishi ndiyo hivyo na ndio vitu wenyewe vinafikiria kwa wakati. Basi kwa kuwa ameamua, nina moyo wa shukurani sana wa kumshukuru Mungu na kushukuru Neema kwa kuwa jinsi amejitolea kwa siku ya leo kubatizwa kwenye maji mengi kama Mkristo wa Yesu Kristo. Amena. Basi nina shukrani wala gift kwao ni katika kitabu cha Zaburi 18 ambaye iko karibu anaweza akatusomea. Hiyo ni kado yake ambayo nimemutayarishia.
Oh, tuanze mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
Yeah.
Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Zaburi 18 mstari wa kwanza.
Ndio.
Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana.
Yeah.
Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Amena.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi zawadi hii ambayo ninayo katika hiki kitabu cha Zaburi, dada Neema, utakuwa unaitizama kila siku kwenye kitabu hiki. Ndiyo zawadi ambayo nimekutayarishia kwa siku ya leo mwanangu. Amina. Tunaendelea kwa dada Dorcas, ni hicho hicho kitabu cha Zaburi. Zaburi 28 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, hivyo hivyo, wala watatu utaweza kuishia pale, haisumbui.
28.
Ya.
E Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi, nisije nikafanana nao washukao shimoni.
Ya. Ndio.
Ikiwa umeninyamalia. 2, usikie sauti ya dua yangu nikuombapo, nikipanulie patakatifu pako mikononi yangu. Usinikokote pamoja na wasio haki, wala pamoja na watenda maovu, waambiao jirani zao maneno ya amani, lakini mioyoni mwao muna madhara.
Ya.
Amena.
Amena. Ninakusihi mchungaji urudie mwana, narudia neno moja moja. Unasema neno moja na nairudilia hivyo.
E Bwana,
Mchungaji anasema na unarudia hivyo.
nitakuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi,
Nitakuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi,
nisije nikafanana nao washukao shimoni.
nisije nikafanana nao washukao shimoni.
Ikiwa umeninyamalia,
Ikiwa umeninyamalia,
usikie sauti ya dua yangu
usikie sauti ya dua yangu, nikuombapo,
nikuombapo, nikipanulia patakatifu pako
nikipanulia patakatifu pako mikono yangu.
mikono yangu. Usinikokote pamoja na wasio haki,
Usinikokote pamoja na wasio haki,
wala pamoja na watenda maovu.
wala pamoja na watenda maovu.
Waambie jirani zao maneno ya amani,
Waambie jirani zao maneno ya amani,
lakini mioyoni mwao mna madhara.
lakini moyoni mwao mna madhara.
Amen.
Amena. Haleluya. Haleluya. Zaburi hii imenifurahisha sana kwa kumpatia mtoto wangu kama zawadi. Sijui kama mko mnasikia, na wazia nitakuwa ninawauliza nayo. Hii Zaburi inasema hivi: Mungu asiwe kwako kama kiziwi mwanangu, asiwe kwako kama kiziwi. Yaani macho yake yakutazamie wewe. Asikuache kuingia shimoni, wala sikuache pembeni ya wale majirani wanaoambia mtu maneno ya amani. Anakuja nakwambia yaga mie nakufurahiaka na kupendaka, kumbe moyoni mwao ni watenda maovu. Hii Zaburi ibaki kwako kama zawadi katika maisha yako yote milele na milele. Amena.
Naendelea kusimama, tuna ndugu yao mkubwa, dadao mkubwa.
Niko na neno.
Tupunguzie, kuna neno huku, punguza kadogo. Karibu kwa neno.
Jambo wa ndugu. Kwa majina naitwa Fatima Kisale.
Na hawa ni wadogo zangu. Ya kwanza, I'm sorry, I'm speaking English.
Yeah.
First of all, I want to say thanks to God for bringing this family to the USA. Since they came to the USA, they've been really, really wonderful to my family, like me and my kids. They've been helping me a lot. And I'm so grateful. I hope I'm not going to cry, but I'll just make it short. And I just want Promise here too. I know it's not her day, but I'm also giving gift to Promise because she's been there for me, helping me. And thank you so much, Mama. Nashukuru sana. Asante sana.
Amen.
Promise, I need you.
Promise. Mulezi, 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 mulezi.
Sawa, tunaweza rudia kwenye nafasi zetu. Tupunguzie kidogo. Amen.
Ninarudia mara tena hapa kuwashukuru hao watoto wangu. Ni watoto ambao ninawapenda sana katika maisha yangu.
Amen, amen, amen.
Ninamshukuru dada Shantale. Dada, Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Huyu mtoto jana tulitoka naye hapa mkako wa nyimbo ya kwaya ya Ushindi. Tulishuka mpaka nyumbani kwangu, akawa amelala kule. Ilipofika jioni nikambembeleza tukula, akaniambia mama, mimi sitakula. Nikamfuata chumbani nikamwambia jua nini hautakula? Akasema mimi sijisikie tu kula. Lakini nikamforce sana nikamwambia sikia unafunga? Akanambia ndio. Mimi nimefunga tangu asubuhi. Nikamwambia sasa kama ulifunga tangu asubuhi, ikifika jioni si mtu anapaswa kufungula na kula? Ananiambia hapana, mimi nimezungumza na Mungu wangu nitakula kesho saa 8 tukitoka kwenye ubatizo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, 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 amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mambo ambayo mimi sikukuwa naweza, nikamuuliza Shantale, utaweza? Ulishinda njaa toka alfajiri asubuhi na hii ni usiku. Tena kesho tutafika mkanisa saa 8 za mchana ndio tutakutumia chakula. Utajikaza utafika kwa hizo saa? Akasema ndio, mimi nimekubaliana na Mungu wangu ndafikisha hizo saa na ndio saa ndatumia chakula. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nina moyo wa shukurani sana na kumwombea baraka kwa Mungu azidi kumwezesha kipindi hiki ambacho amekishika aendelee. Usichoke katika maisha yako, ujue kuna wakati wa furaha, wakati wa kutenda kazi zako na wakati za kutenda kazi za Mungu. Amena.
Amen.
Kwa hiyo nina hii zawadi ambayo nimekuandalia kama shukrani kwa kazi ambayo umetenda. Amena.
Amen, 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 amen.
Ninaendelea kwa kijana wangu Idi. Huyu mtoto huwaga namfurahia sana huyu. Ninamshika kama kijana wangu, ningempatia dada yake mwa pale, lakini ni kaka.
Idi amepata baraka.
Ni kaka. Ni kaka. Mchungaji juzi alituambia historia ya mtu alikuwa anapenda lakini akakuwa ni kaka. Kwa hiyo nina zawadi yako special ambayo
So good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life.
Unatupunguzia huko, unatupunguzia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi sina mengi ya kusema, wenzetu walishasema tupunguze kumuda, sasa zinaenda. Nina moyo wa furaha sana, nashukuru sana kuona watoto wangu wanabatiziwa mara ya pili. Hiyo ndio furaha sana, tunapenda watoto kabisa wakuwe ndani ya kanisa, na Mungu aendelee kuwabariki, waendelee na kanisa.
Amen, amen.
Amena mama.
DJ wapigie muziki ya kuwaondoa. Sawa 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 sawa. DJ, DJ, DJ. Ya Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna neno mchungaji atasema. Karibu kama kuna neno, ili ukimaliza kisha waombee chakula. Okay, ya mchungaji ni kesho. Kumbe tunamteua mama mchungaji anaombea chakula.
Ndio Baba yetu, tunasema asante na shukurani kwa makuu na maajabu ambayo unakwenda kututendea. Tunasema asante tena kwa muda kama na huu kuonekana mbele za uso wako, sio kwa kutaka kwetu, sio kwa kupenda kwetu, bali ni neema yako tu. Bwana, mahali hapa Bwana tumekusanyika kwa yote yale ulikwenda kutenda kwa siku ya leo, tunashukuru. Ni muda mzuri sasa ili tuweze kutumia chakula hichi. Tazama tumbo ambazo zitakwenda kupokea chakula hichi Bwana, acha uende kukibariki, kilete amani na afya katika mili yetu. Asante kwa sababu utakwenda kuwa pamoja nasi sote ambao utakwenda kutumia chakula hiki kwa muda kama na huu. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Together, we will save our people from this tortured existence.
DJ kadogo kwanza. Kwa utaratibu wa kuchukua chakula tunaanza na mapasta.
We
Pasteri wote jinsi wako watatu, wakimaliza kisha.
Your love is kind. Your love is patient. You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. You're amazing. You make my life feel brand new. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
You love me too much, oh.
Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Jesus, you love me too much, oh.
Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Your love is kind. Your love is patient.
You
fill my heart with so much peace and joy. You're amazing.
Amazing.
You make my life feel brand new. All your promises are yes
Yeah.
and amen. You're not a man, you never lie.
Jesus, you love me too much, oh.
Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Jesus, you love me too much, oh.
Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Jesus, you love me too much, oh.
Too much, oh,
Too much, oh, excess love, oh, oh, oh. Jesus, you love me too much, oh.
Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Your love for me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Too much, oh, Jesus, you love me, oh, that you gave your life for me. What manner of love is this? What manner of love is this that you give it all for me, oh God? Jesus, you love me. You love me.
Too much, oh,
You love me. Jesus, you love me too much, oh. Hey. Jesus, you love me too much, oh. Who am I that you're mindful of me? Yeah. Who am I that you gave it all for me? Hey. Jesus, you love me too much, oh.
Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Yeah. Jesus, you love me too much, oh. You love me too much, oh. Unconditional love you have for me, oh. Eloi, Eloi, Masabachthani, you said it all for me, oh. Thank you for loving me too much. Unconditionally, thank you for loving me too much. Thank you for loving me too much. Thank you for loving me too much. You love me too much. Oh.
Far, far, far,
And the sacrifice, oh, now I am seated far above in dominion. So definitely, definitely, I will be singing a new song every time you see me. Oh, definitely, no matter the season, testimonies overflow in the mighty name of Jesus. There is nothing broken, nothing missing. I am complete in the mighty name of Jesus. There is nothing broken, nothing missing. I am complete in the mighty name of Jesus. I am seated with him far, far, far above all. Seated with him. Oh, I am reigning in Christ. I'm reigning in Christ. Oh, far, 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 far. There is nothing broken. There is nothing missing. I am complete in the mighty name of Jesus. There is nothing broken. There is nothing missing. I am complete in the mighty name of Jesus. I am seated with him far, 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 far above all, far above all. In the mighty name of Jesus, above every power. I'm reigning in Christ. Oh, far, far, far. We are changing levels, moving forward, oh, making progress definitely. Yeah. Seeking first the kingdom.
Papa en arrière. Hey, frère héritier, papa en arrière. Papa en arrière. Sur place et sur place. Kichaka chaka. Kichaka chaka. Beta kichaka. Kichaka chaka. Ata groupe de prière bazawa. Mulumba, mulumba. Betango, kichaka chaka. C'est ça. Voilà. Siki, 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 siki. Kabari sasa, kabari, kabari. Kichaka chaka. Mololo. Nalingi ya mingi. Zamboyo. Nalingi ya mingi. Zamboyo. Zamba bajenu. Zamboyo. Zamba bajenu. Zamboyo. Nalandi. Zamboyo. Nalingi ya mingi. Zamboyo. Quatre pas en avant. Trois pas en arrière. Kichaka chaka. Kichaka chaka. Beta kichaka chaka, kichaka chaka. Wapi mololo na yo, mololo na yo. Nalingi ye mingi. Zamboyo. Nalingi ye mingi. Zamboyo. Zamba bajenu. Oh, avec toi.
Tunatembea na muda.
Haleluya. Haleluya tena.
Amen.
So, ninayo furaha kubwa kushiriki siku ya leo kwa sababu nilikuwa na kizuizi, lakini nimwambia Mungu hata kwa dakika kidogo tu nipate, lakini Mwenyezi Mungu akajalia nikapata. So, sina mengi ya kusema kama jinsi mama yangu ametoka kusema. Neno la Mungu ni nguzo kubwa. Neno la Mungu ni kila kitu maisha. Nakumbuka kipindi mimi nabatiziwa kama ndo kubatiziwa, pastor wangu alikuwa ananiambia hivi, mimi sikukubatiza tu juu ulivaa kanzu nyeupe nini, lazima ubadilike. Na kuna kitu kilibadilikaga kwangu, kusema ukweli.
Amen. Amen.
Na mimi ninawaambia kama zawadi, kama kuna kitu kilikuwa kwenu kinawasonga, jamani, badilikeni. Ukishampokea Yesu Kristo lazima uwe mweupe kama kanzu uliyovaa kwa siku ya leo.
Amena. Kweli kabisa.
Semeni amen.
Amen.
So nina wadada zangu watatu, ninataka niwape zawadi kwa moyo mkunjufu, yani bila kinyongo, bila kinaganaga.
Amen. Ema dada.
Jameni, ninayo furaha kwanza, you are beautiful. Hii ua ni ishara ya upendo, right?
Yeah.
Ninawapenda. Jana usiku tulipiga story nyingi, nikasema lazima leo, jameni, pesa ya Marekani sema naihomba kwa siku ya leo, lazima nihudhurie.
Muziki naendelea.
Sio muziki DJ.
Robinhood Gold can unlock your money's potential. Take your money to the next level and get a 4.
Please.
Punguza sauti.
Okay. Hii zawadi ninaikupa kwa sababu najua siku za usoni kuna baridi kali. Mama, kwa kumpenda Mungu ninakupa zawadi, repetition lazima.
Panda msino kuimba.
Panda kuimba.
Panda msino.
Na wewe pia.
Panda msino.
Mubaridi. Sasa leo kuna repetition, unaona.
No.
Nakupa.
Koti.
Sawa, jameni, yaani ni kujivika wewe tu unajimaliza.
Wow.
Tumsifu Mungu.
Asiseme bongo anango koti ya
Na wewe the best for you. Najua uko na gari dada. Sasa muziki.
Sawa sawa. Mnarudia kwenye nafasi, kisha Furaha na kakake nao wanasimama, wanakuja mbele ili wapewe zawadi na wazazi. Lakini kabla hatujamaliza, kwa sababu tulianza katika maombi na tutamaliza tena katika maombi, na tunaomba watufungie miziki kwa ajili ya maombi.
Tuombe. Asante Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Asante kwa neema kubwa ambayo umetupatia Baba, tangu tumeanza sherehe yetu ya ubatizo siku ya leo mpaka sasa tunakwenda kufika mwisho. Asante kwa vijana wako ambao umewaokoa kwa mara nyingine tena na kukubali kwamba wabatizwe katika maji mengi. Safari yao ya Ukristo tunaiweka mikononi mwako Baba, utembee nao siku zote za maisha yao. Asante kwa chakula ambacho kimepigwa jioni ya leo. Ubariki waliokitoa, waliokipiga.
Hata kila mmoja aliyejitoa na kuacha makazi yake na mambo mengine na kuwa mahali hapa, umubariki pia na kumwezesha Jehova. Twalishukuru jina lako sababu yote tuliyoyaishi siku ya leo ni neema na baraka toka kwako. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Tembea na kila mmoja wetu tunavyoondoka mahali hapa. Uonekane Baba, tumeacha amani katika familia, acha tukute amani nyumbani kwetu pia. Ni kupitia jina takatifu, jina lako Yesu Kristo mwana Mwokozi, tunaomba tukukusifu na kukuabudu. Amina.
Tunaondoka na amani. Waimbaji mnakaribia huku kwa ajili tufanye matangazo yetu ya kwaya ili turudie kwenye wengine tunaondoka.